Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum, vipi hali zenu? Karibuni tena katika chaneli yangu, na leo tunakwenda kutengeneza dessert nzuri sana. Karibuni. Kwa kuanza, utaanza kuweka pani yako kwenye moto wa saizi ya kati. Utaweka kijiko kimoja cha bata ama siagi, utayayusha, na baada ya kuyayuka utaweka lozi. Lozi zangu ninazotumia hizi zipo nzima nzima, ila kama una zile za mapande ni nzuri zaidi, na pia kama hupendi maganda pia unaweza ukazitoa maganda. Kutoa lozi maganda ni utaziroweka kwenye maji ya moto kama dakika 10, halafu utazitoa maganda. Baada ya kukaanga lozi kwa dakika 2, sasa naweka vermicelli tambi ambazo nimezivunja vunja, na mfuko ninaotumia ni huu, na mnaona hiyo picha ndio tunaenda kutengeneza leo. Tunaiona hiyo, ndio hiyo dessert yetu. Kwa hiyo hapo utakaanga tambi zako pamoja na zile lozi mpaka tambi zako zikaangike. Utatumia kama dakika 5, na baada ya hapo sasa tutaweka maziwa. Nimetumia maziwa nusu lita. Na sasa tunaweka maziwa. Maziwa ni kama nilivyosema, nimetumia nusu lita. Utaweka maziwa yako, halafu utaendelea kuchanganya vizuri. Hii dessert haichukui muda, ni dessert ya very quick, very quick. Kama una ingredient ndani, dakika kidogo tu unafanya. Namalizia tena kuweka maziwa. Utakoroga vizuri, halafu utaacha mchanganyiko wako upikike kwa dakika 3. Na baada ya hapo namimina zabibu kavu. Nimetia robo kikombe cha zabibu kavu. Katika nuts utaweka unazopenda mwenyewe. Ulizo kama unapenda kuzidisha zaidi utazidisha, unazopunguza utapunguza. Baada ya hapo naweka sukari vijiko 2 vya chakula. Na sukari pia ni mapenzi yako tu, kama unapenda sukari zaidi unaongeza zaidi, kama unataka kupunguza unapunguza. Baada ya hapo nimeacha mpaka tambi zangu zimeiva. Kama tunavyoona sasa tambi zimeiva na maziwa yamepungua. Sasa nimechukua kijiko kimoja cha custard powder, lakini pia nitaongeza na maziwa. Maziwa haya ya kawaida tu ya baridi, usije ukatia maziwa ya moto, custard yako haito yayuka, itafanya madonge donge. Baada ya kutia custard powder na maziwa ya baridi, utachanganya mpaka ichanganyike kama hivi, halafu utamimina kwenye ule mchanganyiko. Na baada ya kumimina utakoroga na utaacha custard nayo ipikike kwa dakika nyingine 3. Na sasa tunaona mchanganyiko wangu umekuwa mzito. Hii ndio size mimi ninayoipenda. Ni vizuri we size hii isiwe chururu sana wala isiwe nzito sana. Sasa nimeipua katika moto, nimeondoa kabisa. Naendelea kuweka nuts hapa, naweka njugu, halafu nitaweka na pistachio. Na hizi nimeweka muda huu kwa sababu tayari zilikuwa zipo roasted, tofauti na almond. Almond zilikuwa mbichi, haziko roasted, ndio maana nikaanza kuziroast mwanzo kabisa. Ila na wewe kama nuts zako zitakuwa hazipo roasted, utaziroast wewe mwenyewe, ama tayari ziko roasted utaziweka mwisho. Na hapo naweka ndizi moja iliyoiva sana, na mchanganyiko wako itakuwa tayari. Dessert hii unaweza kufanya ya nuts tupu, ama unaweza ukafanya ya fruit tupu, ama unaweza ukachanganya nuts pamoja na fruit. Fruit unaweza ukaweka ndizi, strawberry, unaweza ukaweka zabibu zile nzima sio kavu. Yaani unaweza ukaweka fruits zozote, hata chenza. Tena chenza ni nzuri, maanake unapata ule ukali ukali na usukari, inakuwa balance moja nzuri sana. Kwa hiyo na pia unaweza ukala ipo baridi ukatia kwenye friji, ama ukala imoto, vile we mwenyewe unavyopenda. Mimi hupenda iwe baridi, kwa hiyo hapa naenda kuiweka kwenye friji mpaka mwazini insha Allah. Asanteni sana kuangalia video yangu, niwatakie Ramadhan Karim wa saumu makbul, na msisahau kulike video. Bye.